Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, tokea sakata la Rayvanny limetokea, kiukweli naweza nikasema hakuna tamko lolote lile ambalo kama WCB wamelisema, licha ya lile ambalo alilizungumza manager wa Diamond Platnumz na WCB, hapa namzungumzia Sallam SK Don Mendez. Sasa kuna kauli kubwa ambayo kiukweli imesikika na Diamond Platnumz, pia wengi walitaraji kuweza kuona anazungumza nini, lakini pia vile vile Rayvanny kwa upande wake angekuwa amezungumza neno lolote, lakini tunakumbuka Rayvanny ameweza kufanyiwa interview na ameweza kufunguka mambo mengi na mazito kidogo ambayo kiukweli hapa utayajua na ukweli wake kwa undani zaidi, kwa sababu tayari Matukio Online TV wamekwisha chambua na kuweza kupata ukweli na kuweza kusema moja kwa moja kile kilichozungumzwa kina maana kubwa sana. Sasa kauli kubwa pia vile vile ya Diamond Platnumz ni kwamba anaamini katika vijana wake na pia vile vile hatoweza kumwacha kijana wake yoyote yule aweze kupitia changamoto ambazo watu wanahitaji mtu apitie. Lakini kiukweli mambo kama hayo katika maisha ya binadamu hutokea na siku zote lazima mambo yaweze kwenda mbele. Kiupande mwingine watu wengi waliweza kumhukumu Rayvanny kinyume na vile ambavyo hawakutaka kujua ukweli wa story yenyewe ambavyo ilikuwa. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo kama hayo huzungumzika na humarizika, na sasa jambo hilo naweza nikasema halina nguvu tena. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zitakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bana, Rayvanny kama binadamu aliweza kufanya mambo ambayo kiukweli wengi waliweza kumtafsiri vibaya, lakini pia vile vile kama ukitambua kwamba binadamu wote tunakosea, basi mambo kama hayo hutoweza kuyajaji kiutofauti sana. Lakini kiupande mwingine naweza nikasema Rayvanny ameweza kufunguka jambo kubwa zaidi baada ya sakata lake kuweza kutokea kuhusiana na yeye kuweza kuondoka WCB. Sasa kitu ambacho kiukweli amekizungumza Rayvanny, naweza nikasema mtu aliyeng'atwa na nyoka basi kamwe hata akiguswa na jani hatahisi tena yule yule nyoka anataka kumng'ata. Kwa maana gani kauli hiyo imekuja? Diamond Platnumz anahisi muda wowote Rayvanny huenda akaondoka. Kwa mujibu wa Rayvanny ambavyo amefunguka, anakwambia tayari kuna watu wawili walikwisha ondoka katika crew ile ya WCB ambao ni mmoja ya lika la Rayvanny. Kwa hivyo moja kwa moja Simba huenda akawa anafikiri na kusema kwamba kama wenzake walikwisha ondoka, ina maana kwamba hata yeye pia kuna wakati huwa anatamani kuondoka, lakini inashindikana. Rayvanny alipoulizwa kuhusiana na kuondoka kwake, alisema kila kitu kinawezekana na akasema hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Maybe muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Lakini hata kama yeye ataamua kuondoka WCB na kuamua kwenda kutafuta sehemu nyingine, basi moja kwa moja hawezi kuondoka kwa tofauti kama vile ambavyo wengine waliondoka, kwa maana ya Harmonize, Rich Mavoko, na hao tunatambua kabisa kwamba kuondoka kwao hakukuwa kwa heri. Lakini inaweza nikasema kunazo system nyingi zaidi ambazo unapaswa uzifate ili kuweza kuweka mambo sawa. Kama kweli utaondoka vizuri, basi utapaswa kuweka kuorganize vizuri na ile crew yako ya mwanzo, ili wajue ni kwa namna gani wanaweza wakatengeneza mfumo ambao utaweza kunufaisha pande zote mbili. Hayo yote aliweza kuyazungumza Rayvanny. Sasa kiupande mwingine naweza nikasema jambo kama hilo pia limekuwa likiumiza vichwa vya watu wengi, kwa sababu katika mitandao mbalimbali ya kijamii jambo hilo limekuwa likizungumziwa na wengi zaidi wamekuwa wakitoa maoni yao na kusema kwamba ikitokea Rayvanny ameondoka, kiukweli Diamond Platnumz ataumizwa sana. Lakini ukiachana na hayo yote, pia vile vile Rayvanny aliweza kufunguka ambapo alihojiwa kuhusiana na sakata lake lile ambalo linamhusu yeye na Paula. Sasa Paula tunatambua kwamba Paula ni mtoto wa Kajala, lakini kwa hivi sasa naweza nikasema Paula anaye baba yake ambaye ni P Funk Majani, lakini ameweza kupata baba mlezi au baba wa kufikia ambaye ni Harmonize Konde Boy Konde Mjeshi. Sasa kuna mambo mengi hapa katikati yalitokea, ikiwemo ile kauli ambayo ilizungumzwa na Konde Mjeshi mwenyewe kuhusiana na Paula, na hiyo yote ilikuwa ni kwamba tu alikuwa akipigilia msumali ili Konde Boy au ili Rayvanny aweze kuwa katika mazingira tata na mazingira magumu kidogo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kudra za Mwenyezi Mungu siku zote zimekuwa na nguvu, na kudra za mwanadamu hazizidi kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akipanga kitu basi huwezi kuleta chokochoko na kusema kwamba utaharibu utaratibu. Lakini Rayvanny amepitia changamoto ngumu kidogo ambazo kiukweli kama wasanii wengi wanapitia. Lakini pia vile vile Rayvanny aliweza kufunguka swala lake la mahusiano yake na mama watoto wake Faima, ambapo alisema kwamba kiukweli kwa sasa hayupo naye tena, lakini alimpenda na walipendana sana. Moja ya siri ambazo aliweza kuzifunguka Rayvanny na kusema kwamba moja ya wanawake ambao hawana nafasi kwa upande wake ni kuwa na mwanamke ambaye hamsikilizi au hawasikilizani ndani ya nyumba. Ina maana kwamba wote mkipata kipato mnakuwa na sauti ya juu, nani atamsikiliza mwenzake? Kila mmoja atapenda kutoa tamko na kutoa kauli ambayo atahitaji ifatwe humo ndani. Kwa hivyo jambo hilo amekwambia halina nafasi kabisa kwa upande wake, na hivyo mwanamke yoyote yule ambaye atakuwa na Rayvanny basi anapaswa kutambua kwamba Rayvanny anapenda amani, ili pia vile vile aweze kupata amani ya moyo ni lazima mambo mengine yaweze kuzungumzwa na waweze kusikilizana. Lakini moja kwa moja aliweza kuelezea maisha yake kwa ujumla, jambo ambalo Rayvanny amesema kwamba kwa sasa yupo ndani ya WCB, anaipenda sana familia yake ya WCB, lakini moja ya vitu ambavyo hamvitambui ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni kama ndugu yake, kwa sababu ukaribu wao, urafiki wao haiwezi kupita siku hawajawasiliana. Lakini pia vile vile kwa jinsi ambavyo amemtengeneza na kumtoa huko alikokuwa, anampa sana heshima kubwa Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile anakwambia hafikiri swala la yeye kuweza kujitoa, licha ya kwamba tayari inasemekana Rayvanny tayari amekwisha tengeneza studio yake ambayo inasemekana kwamba itakuwa studio kubwa na studio yenye baraa kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Kiukweli anasema kwamba hayo yote ni mipango ya Mungu, lakini akiwa ameyakamilisha na kuyatekeleza kwa umakini zaidi kwa msaada mkubwa wa nguri wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simba. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kugundua kabisa kwamba Simba yupo sawia na yupo sanjari kabisa na vijana wake. Ina maana kwamba kuna mifumo mingi ambayo tumeendelea kuona, kwa mfano wasanii wa Marekani leo hii tunaona Drake akiwa katika record label yake nyingine, huku ya mwanzo ile ambayo ilikuwa ni Cash Money ambayo ilikuwa ikisimamiwa na mtu mzima Lil Wayne bado inaendelea kunufaika na matunda ya Drake. Kwa hivyo mfumo ambao unaweza ukawekwa ndio mfumo ambao unaweza ukawanufaisha watu. Kwa hivyo moja kwa moja jambo hilo naweza nikasema linapaswa kuwa na kupewa nguvu ili liweze kutazamwa kwa upande mmoja ama upande mwingine, watu wote upande mbili ziweze kuridhishwa na kile ambacho kitafanyika. Anakwambia kila kitu kinawezekana, hata yeye pia kuondoka WCB, jambo ambalo linawezekana katika jua. Kwa hivyo muda ukifika atatengeneza mifumo na kuweka njia nzuri ambazo hataweza kumuumiza bosi wake. Nini maoni yako? Kwa wewe ambaye una chochote cha kuweza kushauri, unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.